Ni ajeni, ni ajeni wadau manze, karibuni tena kwa RawRoa Podcast, turoroe pamoja kwa episode ingine. Ni mimi host wenyu wa Power Joburg na niko na co-host wangu wa Power kama kawaida manze.
Go mwenyewe.
Karibu sana Go manze, uko aje?
Niko poa mazee, mic
Mike imekukoseaje manze?
inataka kunitokea hapa mazee.
Eh, unda unda hapo hivyo.
Acha nirudishe. Haya, tuko bie.
Uko aje Go manze? Tumekawiana kawiana.
Mazee, mi niko poa mazee, nashukuru.
Shughuli zimekuwa gani?
Poa.
Ulikuwa Halloween nini? Ndio nimekuwa nikitaka kuuliza kwani ulienda kucelebrate Halloween ama nini?
Wapi?
Unaweza celebrate Halloween wewe by the way?
Nili
Hebu acha nikuulize kama as an African man umelelewa kwa a Christian home, unaweza celebrate Halloween?
Sana. Kwanza naweza celebrate vizuri sana. Unajua, yes, mi nimelelewa kwa background yenye kuna vitu zingine huko exposed to.
Ya Kikristo.
Lakini tuseme ikifika point ya nataka ku venture into new things, ai, siwezi bahatisha. Yani nafanya full force.
Auoni na represent mashetani hivi somewhere?
Wapi? Siamini vitu kama hizo. Ati oh, ukienda Halloween una nini masheto. Wapi? Wewe kwani wewe huwezi?
Si wanasemanga Kenya niliona video fulani sijui ni ya Murugi Mwinyi ama anaitangwaje, madam fulani tu anakuanga amesoma soma ako woke, akasema yeye personally hawezi kubali hiyo kitu kwa familia yake, anasema ni kitu inaleta mashetani. But hebu kwanza before anything, hebu tuangalie tu Halloween inamaanisha nini, ndio tusikuwe tunapinga ama tuna support kitu yenye hata sisi hatujui. Halloween meaning. Ndio upate hata sisi tukipinga tunajua. Nilikuwa najua Omosha anaweza kuwa aliangukia babi mahali akaunda hadi costume akaunda hadi costume manze, lakini sikuona ukipost. So Halloween is short for All Hallows Eve, which means the evening before All Saints Day, a Christian holiday celebrated on November 1st. So kulingana na hii explanation, in fact Halloween ni a Christian celebration. So sijui mbona haiko welcomed kwa nini in Africa sana sana.
And I guess ni juu venye watu huko hizo costumes huko zimetoa watu na kama sheto, so wazazi wa Afrika wakiona hivyo, hey, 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 hey.
But acha tuone zinakaa mashetani nini. But mi nikiangalia si ni costumes kama hizi za huyu jamaa wa green anaitangwaje huyu? Nasahau hii character. Kuna wenye uvaa kama Joker, kuna wenye uvaa ka The Mask. Sijui ka director anajua huyu hii cartoon animation fulani ya green inakuanga wanakanga, sijui nitawa explain aje, but kuna wasee wenye huu nini hizo character wanavaa hizo costumes za hiyo character. So mi sidhani anaitangua hivyo, kuna jina yake fulani, but mmeona hiyo animation kweli, tutaiweka hapo, hiyo lazima nitaitafuta tutumie editor yake. So mi nikiangalia mi huona tu ni ku have fun tu if na kuwa honest.
Ni kaa Krisi tu.
Hello, but hebu acha tuone inasemaje. Inasema so originally Halloween was a religious and cultural night to remember saints and the souls of the dead. So ilikuwa ni kama siku ya, I think na hii ni kitu kama families nyingi zinafanyanga, ama nakosea?
Ni kama makumbusho.
Siku families kadhaa zina coming together, wanasema ni aje shosha alikufa time fulani na fulani, babu yetu alikufa, tunafaa kumcelebrate. Si ni kitu so I guess sasa as a country ama nation, hii ni siku ya kukumbuka hawa wasee wote in unison. See, I think hiyo ndo ilikuwa the meaning. So how it started, it began over 2000 years ago, long before Christianity, with an ancient Celtic festival and Samhain. So naona hapa hivi ina pronouncewa Sohain. Here's how it evolved. Celtic roots, iko na mambo mengi.
Hatutaisoma yote. But in short ni kitu ya kucelebrate wase wenye walikuwa wametuacha manze. So nikaulizwa ni kitu naweza iembrace. Juu hata ukiangalia iko na art ndani yake, wase wana getting creative nini. Na sijai feel ati kuna kitu mbaya imefanyika during hiyo time ya Halloween.
Sana.
Ama kuna kesi yenye ushaisikia ati msee amego wild sababu ya Halloween, sijui mashetani zimeamka?
I guess kuna movie fulani nishaiona na time ya Halloween ilipofika, kuna jamaa fulani alikuwa, sikumbuki ni movie gani, but huo jamaa time ya Halloween ndo alikuwa anachapa shughuli yake. Naenda na masquerade kama ama jamaa ku celebrate hizo manini, alafu anaenda anachapa ma killings zake.
But kusema ukweli, acha nichukulie hiyo basi kama Christianity. Ni the same way Christianity is a good thing to many people. But kuna wasee wanaitumianga to some extent inakuwa dangerous.
Wanaharibu.
So mimi pia naweza eka huo jamaa if iko based on a true story, ni true story ama ni fictitious hiyo movie?
I guess ilikuwa based on a true story.
So I think unajua kuna wasee wanakanga mahali wanajitengenezea tu beliefs twao na wanaenda nayo.
Ukweli.
But mostly Kenya hata ni mababi ndio celebrate. Mi nimeenda bash za mababi ku blend in.
Ni noma.
Ni noma.
Inakuwaga noma.
Kuna time fulani manze nimeenda bash ya mababi. For the first time hii sijaienda hii area. Ni zile place zenye mkifika lazima simu ipigwe kwa gate nini. Unajua tu mambo ya mababi security. Tumeingia hapo sherehe inatamba kutamba.
Sherehe inapigwa kama nyoko.
I think hata hiyo ndo the first time nilitei. Kama sijakosea, I think hiyo ndo the first time nilitei. Na sidhani na hiyo ndo the first and yani nilichukia tu pombe somehow. Sababu nilikuwa napewa na lazima nasikia, "Hey, don't be a pussy." Nashangaa ni nini? Paka iko wapi hapa hivi?
Wewe ni kupewa tu. Wewe ni kuheka.
Na unajua mababi hawana kitu kama kucheza.
Anaku.
Wewe
Au unaichapa hivyo dry dry.
unadhani mbona mababi wanakuanga wild hiyo design? Azinadi unasikia mababi ndo hutumia cocaine nini? Ni mimi kulingana na theory yangu, I think kuzaliwa ghetto saa ingine inakuanga advantage.
Sana.
Kwa nini? Acha niseme kwanza kuna kitu interesting sana na ghetto. Ghetto inakuanga na msee mmoja mwenye ye huitia watu kwa njia ati hata uwajali. "Hey, Dante, toka tucheze, ni nini huku hivi?" Na sasa ni ploti mzima. Kwa hivyo anaita Dante lakini ploti mzima ndio inatoka.
Anaita mbogi.
But kenye inanifurahisha na ghetto ni hii, wasee wanakuanga na vitu nyingi sana za kufanya. Unajua mababi, ukiingia kwanza venye nasema hata kuna rules, sijui kelele hufai kupita time nini fulani. Mkiingia kuna vitu fulani mnafaa kuobserve, procedures fulani. But ghetto wasee hukuanga free kuexplore.
Yeah. Very.
Mimi naweza enda mtaa ingine, yani natoka huko na tabia ingine hata sijui.
Wacha tu, wacha.
Yani na have fun, naweza tembelea huu jamaa bila kuomba ruhusa. Mi naweza, yani tuko free
Ukweli. Unlike kwa mababi.
kwa mabola. So ndo mi nadhani hiyo kitu inachangianga sana wao kuindulge in hard drugs, because sijui kama wao wanakuanga na kitu fun. Mi nikiwa mtoi nimeswim place chafu, nimeenda hunting, yani kuna vitu nyingi sana na feel naweza fanya kwa life yangu.
Yeah. Yeah.
Mtoi wa kibola PS ikishambo sasa anafanya nini ingine?
House atatei ama atachapa fegi.
Ndio unasikianga at 12 mtu anaeka bash.
Manze.
At 12 mi ninge wacha bash.
Hey.
At 12 ulikuwa unapatikana unaongea na dem.
Wow.
Inakuwa hii kesi haishii hapa.
12 hapo uko class 6.
12 hapo hivyo I think mtu ako class 6 hapo.
Eh.
So unapata ngao wananga vitu mob sana za kufanya.
Eh.
I think hiyo ndio inakuanga issue na mabola sana sana. Kwa hiyo imenikumbusha wale imenikumbusha jamaa fulani hapo alikuwa ananibamba sana ghetto.
Mm. Mm.
Walevi wanapendanga wanaonga wachoyo na information yao sana. Hoja alikuwa anakuja anatupata anatuita watoto wengi.
Eh,
So unajua mi naweza kuja hapa nataka niwaambie hivi, hata sitawaambia, Sitawaambia.
eh.
Mimi nikitaka kuambia na mimi naweza watandika. Sitawaambia na ila kwa ni shida. Walevi wamaliziangi information yao.
Information gani wanakuwa ficha?
Wanakuwa na story poa sana, lakini kuimalizia hapo hivyo ndio shida. Mimi na so unajua mimi nimetoka hapa, ananiambia ati naona niangalia aje kwa naanza kuwatandika, ameachana na story. Lakini so unasema huku celebrate Halloween?
Hapana, mi nilikuwa nafurahia ushindi zetu mazee kama wana Arsenal.
Arsenal tumekuwa on fire.
Yaani hata nimechoka sasa kufurahia.
Games zimekuwa kwaje? Hebu tupee kitu manze. Mi sijakuwa nikifuatilia fuatilia.
Game naye zimekuwa matata mazee. Tumekuwa na some injuries na bado the previous match tulicheza na squad different kama nani, Merino ndo alikuwa striker wetu mazee na akafunga bao.
Niliona aliweka mbili ndani.
Hizo. Mazee.
Hiyo game ndo ilitoka 3-0 ama ilitoka
Rice with another assist mazee. Trossard pia. Ai, hii timu itaniua.
Unasema sahii naye tumewaka moto kuwaka.
Wanasema kama tuna wanaargue kama tutavunja nini, tutavunja rekodi ya Chelsea ya 15 goals conceded in a season. Si sahii tumeconcede tatu. So kumaanisha before season iishe tunafaa tukuwe tumeconcede less than 15 goals. Yani ndo tukuwe tumeua hiyo track.
Na so far tuko tatu.
Tuko tatu.
Unaonaje so far? Unaona ni kitu possible ama inakuaje?
Ni 70-30. Juu unaona nini naitwaje? Games bado ziko kadhaa. Sahii bado games 28. Kwa hizo games 28 unataka kuniambia hatuwezi concede bao 12 kwa hizo game 28 zimebaki?
Tunaweza.
Juu unaona
By the way, kama ni games 28 zimebaki, ni a very thin line hapo hivyo.
manze. Juu pia defense yetu okay, iko poa, ni solid pia, lakini
Kuna mambo tu.
Kuna tu yani una feel tu
But pia unajua football mambo hutokea, wasee huumia, kuna kuanga na injuries nini,
So kama sasa hivi venye forward yetu Martinelli hayuko, Gyökeres hayuko, katikati Madueke hayuko, tukirudi katikati Zubimendi hakuwa, lakini I guess ameconfirmiwa atakuwa poa. Odegaard hayuko, yani ui, squad si inaanguka.
Hey, hey, na nimetoka tu kidogo, kwani hawa si wote ni nini imehappen? Ni ma injuries ama ni
Kuna wenye wako na knock. Gyökeres alipata no, ni knock kama ilikuwa injury gani hii game ya Burnley. Tuliona alicheza first half akatoka. I guess alilemewa akasema ana preserve for Tottenham. Unajua tuna North London.
But I think Arsenali so far manze, naweza sema niko very proud manze. Niliona watu hapo kwa comment section manze, watu wanauliza rada, hii ndio season ama ni nini?
Ndio hii. Hii naye ndio season. Yani, I can't wait maze.
Ai, Jezi tutavaa mwaka mzima. Mwaka mzima.
Yani leo navaa hii, kesho navaa nyingine hivyo, yani mpaka mwaka uishi.
Ni mimi na we so turoroe kabisa, RawRoa.